Tume imetangaza tarehe na sisi tukapeleka maombi yetu ile tarehe tunaohisi ambayo mgombea wetu ataenda kuchukua fomu. Kwa maana hiyo, napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu watu ambao watakaokwenda naye hatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo nitataja hiyo ratiba ambayo itakayofuatwa. Kwa maana hiyo za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama zote, mgombea atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum toka limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju. Wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni round about, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia round about kuelekea ofisi za chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa dhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndo kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atapofika, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale, mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mau. Pale tutakapofika Mau ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mau pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa kusikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizo ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni.